Nataka sasa tubonge sasa ndio wache kunifuata na hizi maswali.
Watu waje kukufuata. Sasa leo tupe ukweli, watu waje kukufuata.
Aya. So mimi na Ivy, hey, ngoja hiyo jibu buda.
Unaona mimi nafanya tu hizi sikuje.
Unfortunately, hamtatuona pamoja for some time yani sasa. Hamjakuwa mkituona na sidhani mtatuona anytime soon pamoja. Yeah, the reason is
Kama ungejaribu kuambia watu what are those plans zenye hazikuenda, ukaona hizi hapa sitaweza, ni nini ilifanyika ukaona hautaweza hapa, siwezi endelea naye?
First of all kulikuwa na external pressure from my team na vitu nyingi zenye zilikuwa zinanieka down pia. Yeah, so alafu unapata pia mimi nilikuwa like vision yangu ilikuwa mainly, unajua mi si socialite. Mi ni mwanabiashara, lakini mi ni entertainer lakini mwanabiashara. Unaona, mi si socialite. So hizo ni vitu mbili tofauti.
Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe. Mimi nimesema asanteni sana kwa your support manze. Saizi tuko 5.6K subscribers, nao ni watu wazuri na hiyo ni good move. Mimi nimesema asante, na kama una watch hii video na huja subscribe, just subscribe cause a lot more is coming. Hiyo sio yangu, lakini wacha tutumie tu, a lot more is coming. Okay, mi husema kama haujui mi najua, na kama mi sijui basi wewe wajua. So tuko hapa hivi tunapiga story na mse fulani hapa, and even as I promised you that every Sunday I will be bringing you Love Matters story. Na kwa watu wengine mnawajua, wengine hamwajui. So today manze tumejipata mahali nikapa na maiji, ndamsalimia kwanza bro, anaitwa na? Ya, niaje bro?
Yo.
Karibu nikuulize unaitwa nani?
Si unashangaa rada.
Na nakujua. Lakini kwa wale hawakujui lazima tu nikuulize unaitwa nani? Unaitwa nani kwa wale watu hawakujui kwanza?
Yeah, so mi naitwa Tim Adric.
Team Adric.
Yeah, the big man bana. Ama tusemaje? Cooperative.
By the way, jamaa is the big man. Ukitaka kujua is the big man, tembelea pale at really at what? At Eastern, at Clean Shot TV, and the same time tembelea pale at what?
Clean Shot TV.
At what? At what? Tembelea pale at Eastern TV. I'm sorry, kuna call imekuwa inaingia. Utapata msanii alikuwa amefanya huko vitu na huyu jamaa kupatikana ni ngumu. Jamaa watu wanatembea na watu different different different. Jamaa kupatikana ni ngumu sana. Na leo tumejaribu tu, jana tukang'ang'ana kidogo na yeye akasema atapatikana na kuna story tunataka kushare hapa. Guess what? Leo this is Love Matters story. Sio interview, anatupea story fulani hapo hivyo, na mimi lazima leo ataniambia ukweli, hata tudanganya. Juu as in tuliongea leo tunataka atuambie ukweli. Na kwa wale watu mnajua, najua mshaanza kucomment, maybe mnauliza where is Ivy? That's the story tunaongelea kuhusu kati ya Ivy and Team Adric. Juu wengi mlikuwa mnamuita kaa cooperative. Na bro, vipi?
Yo.
Bro, saa hizi unaendeleaje?
Yeah, mi naendelea fiti. Yeah, tunashukuru God bana. Si unacheki bado tuko fresh bana. Yeah, na bado ni kwenda juu. Hatujuagi kusonga chini bana ja.
Haujawahi kurudi chini, bado ni kupanda juu.
Hatujuagi kurudi chini. Hakuna gravity.
Nakumbuka zile enzi by the wakati tulikuwa tunafanya story kidogo hapo, wakati ulitoka Eastern TV, tukapika interview fulani kali sana, na nikakuuliza maswali kadhaa, nikakuuliza where is she?
Yo.
Ukaniambia she's just around, she's on other business, she's doing this and this. Saizi mpaka bado saizi nakuuliza, maybe watu wanauliza pale Ivy yako aje?
Ako sawa, si kuna IG zake, kuna handle zake, TikTok, sijui kaa namba yake iko.
Ako huko.
Si mnaweza mget huko mna.
What do you mean ako na kila kitu chake, kila kitu chake? You mean that kuna kitu inaendelea ama vipi? Ama hiyo ndo story tunataka kuongelea before tufike kwa hiyo story bro.
Azi, sasa.
Saizi wewe mwenyewe unaendelea aje ama unaendelea na shughuli gani?
So as for now, mi naendelea poa, kaa vile nilikuwa nimesema tukianza. Kazi imeshika bana ground. Yeah, tuko kwa production, tuko kwa biashara bana, unajua pia mimi ni mkulima bado. Tuko kwa entrepreneurship pia moja mbili na vitu nyingi tu ya, so bado tuko active.
Bado mko active.
Mimi niko active.
Uko active.
Yeah.
Na swali lingine kama mimi ningependa kukuuliza. Story ya sasa turudi hapo kwa story ya wewe na Ivy.
Yo.
This is a Love Matters show. Bro, mlifikia wapi? Because since mtoke Eastern TV kwa hiyo kitu ilitokea kati ya Samonje, wewe na Beatrice na Ivy. Kulikuwa separation ya watu wawili. Samonje alijitoa na Beatrice. At the same time wewe ukajitoa na Ivy na mlianza kutupostia vitu mkafungua channel pale. Mlikuwa mnaweka vitu lakini all of a sudden nikaona vitu boom. No posting, no shooting, no anything.
But mi post, kuna vitu mi post,
Yeah, huwa una post but specific between you and Ivy.
kuna vitu zina run pale.
Kuliendaje bro?
Buda. Umetaka hiyo jibu msee.
Kuliendaje juu sioni video huenda ama then at the same time nataka uniambie. Sasa leo ni kuongea ukweli. Watu walikuwa wanauliza the video I posted last video between me and Ivy. Oh, Ivy she's pregnant. Oh, sijui what. Bro, nataka sasa utupee ka story hapo. This pregnancy Ivy ali hapo tu tupee Ivy alijifungua bado.
Nataka breakdown.
Ivy mko pamoja ama bado? And kando na hiyo, what are your plans? So tuanze hapa hivi kwanza, Ivy ako aje ama Ivy alijifungua?
So, nataka sasa tubonge sasa ndio wache kunifuata na hizi maswali.
Watu waje kukufuata. Sasa leo tupee ukweli, watu waje kukufuata.
Haya. So mimi na Ivy, ngoja hiyo jibu buda.
Unaona mimi nafanya hizi sikuje.
Unfortunately, hamtatuona pamoja for some time yani sasa. Hamjakuwa mkituona na sidhani mtatuona anytime soon pamoja. Yeah, the reason is waga inafika time unajua shughuli zinashikana, cheki. Ambitions zina differ. Unajua ambitions ni goals za kila msee na visions. So zikianza kudiffer pia inabaki kila mtu amekaa chini amefocus na ambitions zake.
Vision zake ya
Mkiweza kupatana huko mbele ni sawa, msipo pia ni sawa, cause unajua saa ingine life is a journey.
pia ni sawa.
Na mtapatananga saa ingine na wasee, si ati mlikuwa mpatane mjoin hivyo, mlikuwa labda intersect, msaidiane, muende.
You join and then you separate.
So I think for now that was the case between me and Ivy.
And Ivy,
Yeah, and right now we're not together. We're not doing anything together. And I think it's fair because right now kila mtu anafanya maneno zake. Pia mimi niko busy, si ati I'm not busy. Pia I think pale yuko anafanya vitu zake pia freshi. Yeah, so hiyo ndo hali ya anga saa hii.
Hiyo ndo hali. So you are trying to mean that you and Ivy were no longer ama you are no more no longer together again.
Bana, in simple terms, mimi na Ivy
Yeah. Okay, before that bro, before niende kwa main question hapo mbele na mtoto, how is mtoto? Watu walisema ako na mimba, tuambie hapo kuhusu mtoto.
sasa si unaulizanga mama mtoto hiyo story. Sasa mimi
Sasa tuambie ukweli. Do you mean that Ivy hakuwa na mimba yako?
Mi sijui alikuwa na mimba.
Si watu, mimi nauliza swali, watu walikuwa wana comment by that ako mimba oh sijui. Wewe tuelezee alikuwa na mimba ama hakuwa?
Labda alikuwa ameshiba jo.
Hakuwa na mimba.
Labda alikuwa ameshiba. Kutoka akiingia set labda si unajua lazima mtu adishi mzuri. Akiingia set bana, mafans watajua, lakini ni kushiba tu saa ingine.
Ako ni kushiba. Nyinyi wenyewe mmejisikilia kuwa that Ivy hakuwa na mimba. Ivy alikuwa tu ameshiba, amekula.
But anyway, mi sijui kama amepata ama, but
Lakini hata kama amepata sio yako.
sijui hizo rada.
Okay bro, what if today, so tuseme kuna last time nilikuuliza uliza maswali ukaendaenda hivi, what happened before mkuje mu hiyo separation ipatikane, useme now you are no longer with Ivy again?
Aha. Nothing really much happened because as I said, ni zile vitu tu basic, like mna realize goals zenyu na ambition zenyu ziko on different lanes totally.
What happened?
Nacheki, so inabaki idea wise mko on different pages, hamsomi kitabu moja na hamsomi hata page moja, cover moja. So like vibe bana jo nini na nini unacheki, yani kila kitu ina unacheki yani. So unapata jo it wasn't anything like personal. Pia kulikuwa na busy kwa ndani ya hiyo shughuli yenye hatuku come into like a clear terms. So all this really led to us not like being together na Fanya shughuli pamoja na stuff. So I think hiyo ndo the basic reason, juu nothing personal. Na kama kuna kitu personal, mi sijui.
Okay, so tuseme si eti mliachana juu ya cheating ama what, lakini tuseme ni mipango zenu hazikuendana venye maybe wewe ulikuwa unataka.
Yeah. Kitu kaa hiyo tuseme.
So tuseme kama ungejaribu kuambia watu what are those plans zenye hazikuenda, ukaona hizi hapa sitaweza, ni nini ilifanyika ukaona hautaweza hapa, siwezi endelea naye?
First of all, kulikuwa na external pressure from my team na vitu nyingi zenye zilikuwa zinanieka down pia. Yeah, so alafu unapata pia mimi nilikuwa like, well, vision yangu ilikuwa mainly, unajua mi si socialite. Mi ni mwanabiashara, lakini mi ni entertainer, lakini mwanabiashara. Unaona, mi si socialite. So hizo ni vitu mbili tofauti. Socialite na mwanabiashara mwenye ako kwa entertainment.
Ni vitu mbili tofauti.
Hizo ni vitu, so unajua sasa mimi, hiyo lane yangu ilikuwa hiyo ingine. Hiyo lane yake ilikuwa hiyo ingine. So kila mtu afuate njia zake, sababu mi haiwezi nivuta kwa socialite. Hiyo sio njia yangu. Mi siwezi mvuta. Though tulido hadi track, si uliona ile ngoma tulido?
Niliona.
Tulikuwa tufanye video, but we had to cancel the arrangements because of unavoidable circumstances, but that song ilikuwa hit.
Tuseme pia yeye ilifaa aonekane kwa hiyo video.
Ai, si hadi ndo unajua, so nilimchorea hiyo ngoma. Tulikuwa studio na tukasema okay, tunaweza juu kuna time alikuwa na sauti ka kuimba jo, tukasema hebu tu utilize kidogo. Nikamchorea ngoma, tukaunda beat hapo hivyo na msee fulani, alafu tukamrecord na pia mimi nikaweka verses zangu hapo hivyo. So ilikuwa tufanye video, but due to zile challenge unavoidable like happenings, we had to cancel the project. Na lakini iko pale hivyo, kuna visualizer mnaweza tucheki pale hivyo. So that was the case. So unaona ilikuwa ni ngumu sana. Mi unajua kumvuta pale ni rahisi kuliko mi kuingia usoshi na nini hiyo unnecessary. Unaona, so ikabaki wacha mi ni focus na muziki yangu na mabiashara zangu, yeye focus na usoshi zake na vitu zake, but no hard feelings. Mi sina issue na Madam Ivy, unacheki.
So you are trying to mean that saizi mko tu pamoja pale, even if mnaweza panga kitu na mfanye hiyo kitu kivyenu, yaani si eti mko na beef, huenda mnaweza achana na mtu usikie tuliachana, but you are not in good terms.
Mi unajua mi najua hadi mi nakwaga msee mwenye nakwaga easy. Unajua mi ni msee mwenye vibe yangu inakwaga so clean msee. Energy yangu ni clean. Mi sinanga beef. Mi hata by the way, hata Samonje. Samonje ni boys wangu, hata tutafanya na yeye nini kwa show yangu. Na msubscribe pale Cleanshot TV kila msee. Mcheki kenye inaendelea pia. So pia Samonje tutakuwa na yeye tukibonga kwa The Big Man Talk Show. Big Man Talk Show mi huleta tu maboys wasee fulani fulani wenye wana make steps kwa life, mayouth, manini, tunapiga nao story.
Unapiga nao story.
Yeah, so no hard feelings bana. Mi nakuwaga free anytime, naweza bonga, naweza mdungia tenje tubanje nini na nini. So na pia atachukua tenje, si ati atakataa kuchukua tenje ama nini, unacheki. Yeah, so kenye iko tu ni mwezi tuona vile mlikuwa mnatuona ama nini, unacheki. Yeah, so ni hivyo.
Oh, so tuseme hamna business saizi na Ivy na hamfanyi kitu yoyote na Ivy.
Yeah. I think that's the route.
Na bro, kando na hiyo, kumaanisha Ivy alimove on na vitu zake, then you are on your side with your own things.
Yeah.
If kama naweza ulizia watu wenye wana watch hii video, what are your plans?
Plan zangu. Saa
Your plans and your relationship of dating and other things.
ulize hiyo swali hadharani bana, hujui hadi hujui mokoro wangu anacheki bana. Ajui hizi vitu hata siwezi mwambia kitu nataka nikuambie bana.
Cheki, usimwambie yeye. Kwa wale hawanijui, ameniita naitwa Kito, Kito. Bro, fanya hivi. Niambie tu, what are these plans? Mama hatasikia.
So, right now this is what I'm planning. Niko na mziki.
Muziki.
Nini unacheka?
Bro, si kuoga.
Kwani unaona na kuenjoy nini?
Si, haya, tuelezee uko na muziki.
Niko na mziki. Wingi ya mziki ni mziki.
Wingi wa ni muziki.
Whatever it is, it is what it is.
He.
Niko na mishipi hivi zina drop mabanga. So you guys subscribing, kuna Cleanshot TV, kuna Cleanshot Records na kuna Cleanshot, na kuna Team Adric. So Team Adric mnaweza fika pale msubscribe Team Adric, mtacheki mangoma zitakuwa zina drop.
Hapo ni Team Adric, Cleanshot TV.
Cleanshot TV. Cleanshot TV pale vyo kuna ma content zita drop.
Kuna ma buda, umetega hii masikio.
Ah, ah, wewe malizana na content zina drop. Nikuulize swali. Content zina drop.
So kuna podcasts, kuna personal vlogs,
Eh. Ehe. Ehe.
kuna interviews, Big Man Talk Show, hiyo ni Cleanshot TV.
Ehe.
Yeah, so kutakuwa na random bombardment ya hizo vitu zote. Yeah, alafu Cleanshot Records mtakuwa mnapata beats pale hivyo na vitu zangu nikiwa studio. Pia wasanii, hiyo nita engage na wasanii sana sana juu pia mimi ni producer. So na by the way, kama unataka ngoma, kama unataka video quality, Black Magic 6K and so stuffs, ni link up ini pale hivyo at Team Adric. Yeah, so tuta communicate. Yeah, I think hizo ndo vitu zenye nadusa. Hizo zingine ni personal businesses zenye I'm sure you don't want to know.
Aya. Tukuje hapo katikati. Kuna kitu umesema channel ya katikati, personal vlog. What are those personal vlogs, eh?
Personal vlog. Si ni Team Adric akienda labda kuundwa nywele, sinachukua vlog hapo tukipiga story. Team Adric akikunywa maji.
Bro, bro, cheki. Bro, nataka utuambie. Sasa mimi nitakuuliza direct.
Ah, niulize.
Are you still, ama tuseme bado utakuwa kwa relationship ama uko kwa relationship, ama for now unaweza tuambia you are single ama uko kwa relationship?
Mimi unajua mi sijai kuwa, mi nimekuwaga free man. Mi ni free man bana jo. Yeah, so niko free, ready to mingle.
Free and ready means you are single. Uko soko.
Definitely, definitely.
Tuandike hapo saizi Team Adric ama Adric ako single ama.
Lakini wewe usichome picha sana. Unajua bana jo, kuna maneno zimepangwa huku kando. Ni ile sasa hataki kuchoma choma.
Oh, mimi nataka zile utuambie zile maneno zimepangwa. What are these plans you are trying to plan? Hizi plans zote zenye umeplan, watu wajue kwa hizo channels. Hiyo channel ya
Ebu niulize swali direct juu unajua umeniuliza story ya relationship, hiyo ni complicated. Tunaona vile FB unaulizangwa kuna single, kuna married, kuna divorced.
kuna single, kuna
Mimi yangu ni complicated.
yako ni complicated. So you mean that kwa hizi personal vlogs hakuna mtu utatuonyesha kama madam? Juu tunajua hii journey mtu haizi enda peke yake. Hata mimi nafungua channel najiita Reality Spark Media Family ama Kito Family. Hapo nitakuwa naweka, hapo ndo mtajua na date ama si date. Hiyo channel inaenda kufungua. Hapo ndo mtajua I'm dating or not very soon. By next week. Pale YouTube tupatane at Kito Family. Nitajiita tu Kito Family. Acha niite kitu Kito Family.
Tuta subscribe. Tuta subscribe.
Subscribe pale. Sasa that is my, mimi nimesema hapo ndo watajua kama na date ama si date.
So unafanya nini? Unataka ku
Sasa nataka kujua wewe.
wewe unadai aje?
Mimi nadai tu muende muwatch muone, lakini sasa mimi nadai kujua wewe. What are these plans with the personal vlogs? Kuna mrembo pale, hakuna mrembo pale, you just my friends, ama kuna mtu yoyote atakuwa special to that channel?
Personal vlog. Oh, nimeget swali yako. Unauliza kama kutakuwa na dem mwenye atachukua like the role nani alikuwa anacheza pale hivyo.
Kama venye hivi alikuwa. Hapo kumbe ulikuwa unajua. Kama venye hivi alikuwa.
Hapana, sahii kenye iko ni we're just being careful on the brand pia. Juu sahii brand pia imemeamea. We want serious deals, we want serious corporations, we want serious businesses. So it's not a matter of kuleta tu dem pale hivyo, nini nani, nacheki. Mama zakae nyumbani afanye shughuli yake, nacheki. Siwezi muexpose kwa limelight hiyo design. But kenye tunadu sahii, msishangae mkiona warembo wakikuja pale hivyo tukifanya shughuli nao, tutafanya mavlogs nao, ni mabeste wangu. Mwenye watakuwa manzi wangu ni mabeste wangu. Nacheki, yeah, they are my friends. So tutafanya vitu nao. Yeah, so mafans, tulizeni pressure. Kaa Kito hapa hivi naona ako na pressure bana, jebu izeni kiasi. Yeah, so hivyo ndo itakuwa. Mimi nitakuwa nafanya some vlogs na watu different. Tunaingia tunapika, tunaingia tunaenda outing, tunaenda dinner. Yeah, tunafanya tu vitu random just to entertain, inform and educate people.
Only that.
Yeah.
Any word you want to tell my people there?
Bana Jom, subscribe kwa Team Adric pale hivyo, Cleanshot TV. By the way, Cleanshot TV nataka kuintroduce wase kadhaa. Kuna Zizid pale hivyo, akina Koi, kuna manager wangu akina Lee pale hivyo, kuna akina D, kuna Big Chest Production, kuna Cleanshot Production, unacheki, kuna whole team iko pale nyuma. So you guys supportini, mkuja pale Cleanshot TV mmesupport hiyo mbogi yote, unacheki. Na tunataka pia kuwa na Cleanshot Foundation. So you guys, hiyo Cleanshot Foundation ya kusaidia wasee wenye wajiwezi pale hivyo nje, kuna wasee wako challenge kiasi. Cleanshot Foundation itajaribu kuingililia streets pale hivyo na ground kuona vile tunaweza toa sera, yani unacheki. Yeah, so that's what you guys should expect. Yeah, and other than that, it's any other business yenye tutaduaje, tutaongelea pale Cleanshot. So you guys, Nothing much, nothing less. Semanga say less.
Okay, so on my side that analyzing on my side, mimi nitakuja kusema hivi, Team Adric. Majibu yangu yamekuja. Sasa lazima watoto wakifanya mtihani.
Majibu yako ni?
Majibu yangu kumaanisha team sasa person kwa hiyo channel ya
Wewe maliza interview.
It's like huyu jamaa anataka kuintroduce mtu lakini hataki kusema. But anyway, mi sitamsemea, lakini let's keep watching. Huenda mazuri yanakuja na hatuwezi sema ako naye ama hana. Yeye ni yeye mwenyewe amesema huenda ako na yeye ama hana. Nyie endeni pale muwatch hizo channel tatu. Team Adric, umesema Clean Shot
TV, Clean Shot Records.
TV na Clean Shot Records.
Yeah.
Fikeni pale banza tu support huyu msee, tu subscribe, tuone hapo katikati hiyo channel ya katikati anatuletea nini. Mimi nataka tu ile ya katikati ya Adric what?
Clean Shot TV.
Clean Shot. Kuna yenye umesema personal vlogs, ile ya personal.
Oh, personal nini ma vlogs personal hizo.
Hizo. Hapo ndo mimi nataka kukimbia nione nini anatuletea, kwa sababu lazima kukuwe kunaletwa kitu.
Hutaki kusikia ma interview na nini?
Hata mimi niliacha interview. Hizi sasa tuko Love Matters Show. Hapa tunaongelea tu kuhusu mapenzi. Sasa mapenzi yake amesema kuwa yeye tungojee pale tuone ni nini iko kule ndani. Na mimi nimesema asanteni sana, fuateni ule msee, msupport, msubscribe.
Na kuna ngoma latest inaenda road trip na kibenz na mademu wako best, speed high kwani jet, mbogi ikiset, si unajua ni weekend, tuna guap za kuspend, yo yo Benz, I'm out.
Hivyo sasa he's out. Mimi nimesema asanteni sana for your support. Keep on like, comment, share and subscribe. Tupatane kesho saa 4 kamili asubuhi. Kuna vitu zinakuja hapo. Mimi nasemanga tu asanti na this is Love Matters Show. Tupatane kesho kwa drama za watu kudanganyana, kucheat na kufanya kila kitu. Tupatane kesho at 10 a.m. Bye bye.